Kwenye stage ya Wasafi tumewasha na Tigo.
Hapa nimejipanga vizuri tu, niko kwa ajili ya kuamsha kama unavyoniona, niko kwenye mood, niko kwenye vibe, niko vizuri. Kwa hiyo wategemee kupata vitu vizuri zaidi na burudani nzuri kutoka kwangu.
Vijana wamejipanga, vijana wana moto sana kwenye stage. Utaonyesha kwamba ni legendary.
Yes, na ndio maana nipo kwenye jukwaa lao vijana. Na ukiona hii combination unajua mkongwe ni mkongwe, anasema ng'ombe hazeeki maini.
Tofauti gani ambayo utaonyesha?
Bado niko vizuri. Wewe mwenyewe utashuhudia kwenye stage vitu ambavyo nitafanya.
Bwana Inspector, mimi kuna swali unajiuliza sana. Kwa nini wasanii wakubwa sasa hivi ni wale wale? Tunamzungumzia Alikiba, tunamzungumzia Diamond, tunamzungumzia Harmonize. Wasanii wengine hawafanyi vizuri, kwa nini?
Wewe umeona hawafanyi vizuri. Mimi naona mbona kuna wasanii wengi wanafanya vizuri tu. Ila isipokuwa katika wasanii, kwenye mjumuisho wa wasanii lazima kuwe wanao hit sana, wa katikati na ambao upcoming artist. Mimi naona kuna wengi ambao wanafanya vizuri lakini hawajafikia hizo level za wasanii hao uliowataja katika kipato, katika kuinvest na katika kufanya mziki wao. Na wao wanatamani kufika hapo. Ipo siku moja utawaona watafika pia.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii wa zamani wakirudi kwenye mziki sasa hivi lazima wawe machawa wasanii wadogo. Kwa nini?
Wawe?
Lazima wawe machawa wasanii fulani.
Hilo mimi sijui bwana, siwezi kulizungumzia. Manake nasikia sikia tu chawa chawa chawa, lakini siwezi kwenda deep kwenye hilo. Kuna wengine pale labda ndo hao wanaona njia yao ya kupata riski, au wanaona akiwa chawa ndo yeye anapata maslahi zaidi. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu. Ukiona labda njia ile yeye ndo anaona nyepesi kwake kwenye mafanikio basi.
INSPECTOR Haruni, kwa mara ya kwanza ulimpa nafasi Nandy akafanya vizuri sana kwenye ngoma yako kama sikosei. Yes. Sasa hivi Nandy anafanya vizuri lakini kuna Zuchu, watu wanafananisha sana. Unaambia nini watu ambao wanafananisha wawili?
Kila mmoja na style yake. Ukimsikiliza vizuri Zuchu, kwa mimi naijua mziki ni tofauti sana na Nandy. Zuchu sauti yake kidogo imekuwa nyembamba sana, alafu kama inakuwa na hard lips hivi, iko sauti fulani ina vionjo vionjo hivi. Nandy naye ana style yake nzuri pia na ana utundu wake, lakini waimbaji mara nyingi kama utowasikiliza na utowasikiliza kwa makini, lazima utakuwa unafananisha fananisha zile melody. Kama unakumbuka mara kwanza Nandy alikuwa anafananishwa na Ruby, lakini ukiangalia ni wasanii wawili tofauti kabisa. Style na mitindo ambayo wanaoimba inaendana endana, ndio maana watu wanajaribu kuwafananisha.
Babu, umekuwa kimya sana kwenye industry ya music. Tunatarajia labda album yako kutoka lini?
Soon to soon. Unajua kimya changu ni kwamba muziki umebadilika na investment inatakiwa iwe kubwa, so maandalizi unaona sasa hivi kwanza video inabidi ugharamie sana na nini. Kwa hiyo mimi sitaki kurudi nikurupuke tu, alafu naleta kitu kwa wananchi wanasema ah, babu sasa mkongwe mbona ametuangusha, amefanya kitu gani hichi? No, nataka nikirudi watu waone babu is back, babu tena. Na kazi zipo nyingi, nimefanya karibu album mbili, nimeziweka tu store. Nataka nikitoka nikirudi nikifanya kazi hata video iwe kwenye viwango ambavyo vinahitajika na watu. Sasa nishafanya nyimbo mbili tatu nyuma, wakanambia babu, hizi sio level zako na hii sio nyimbo ya heshima yako wewe. Kwa hiyo nikaona nitulie kwanza, alafu nikirudi narudi vizuri. Lakini kazi zipo, naandaa sasa chupa, niandae mkwanja wa kutosha ili kuweza kufanya video nzuri ambayo itanirudisha kwenye ramani.
Bwana Inspector, siku hizi wasanii wakipata pesa huwa wanazionyesha sana kwenye mitandao ya kijamii. Mtu kapiga kizinga cha pesa na kiweka pale mezani. Kwa wewe je, ukipata mkwanja mrefu unaweza kuonyesha watu waone?
Kila mtu ana lifestyle yake. Naona kila mtu ana lifestyle yake. Mwingine kwake ni kawaida tu kufanya vitu kama hivyo, mwingine haoni sababu. So
Wewe kama wewe unaweza kuonyesha?
huwezi kujua, pengine labda naweza nikaonyesha au nisionyeshe, si mpaka nipate sasa mkwanja wenyewe.
Na pia kwa wasanii wa sasa hivi, wasanii ambao wameibuka kwa sasa hivi, ni msanii gani ambaye unapenda kufanya naye nani ngoma?
Mimi bwana sibagui, wasanii wote mimi naona wazuri tu, na mara nyingi mimi najiamini sana mimi kama mimi. Ikitokea kuna mtu nimefikiria kufanya naye yoyote yule, mimi milango iko wazi ya kufanya naye, lakini kwa nafikiria sana kufanya kazi yangu mpya, nafikiria sana kufanya na Rayvanny kwa sababu ni msanii ambaye nawasiliana naye kwa ukaribu zaidi. Alafu napenda ni mtu ambaye anaweza kuswitch, yani unaweza akaswitch, anaweza akarap, anaweza akaimba, yani style yoyote ukimweka yupo. Alafu ni mbunifu. Kwa hiyo nafikiria sana kufanya na huyo dogo.
Bwana Inspector, nimekupa nafasi ya kuandaa tuzo hapa. Umpe msanii bora wa mwaka wa kiume, unampa nani?
Sasa sio hiyo, sio hiyo, nadhani wote wanafanya vizuri.
Mmoja mmoja, the best kwako.
Best anajulikana tu.
Nani?
Best ni Diamond Platnumz ambaye ndo anafanya vizuri kwenye industry hivi. Hata ukiona wewe mwenyewe.
Mimi nashukuru kwa sehemu yako mkuu.
Asante, asante sana.